Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameutaka mkoa wa Pwani kuboresha mazingira ya uwekezaji na kusimamia maeneo yanayotengwa kwa ajili ya uwekezaji kongani kwa kuzingatia maendeleo yanavyokuwa kwa maslahi ya vizazi vijavyo. Hayo ameyasema wakati akifungua maonyesho ya tatu ya wiki ya biashara na uwekezaji mkoani Pwani. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Mudi TZA. Endelea ukanasi kwa taarifa zaidi.
Ndugu washiriki, kihistoria mkoa wa Pwani umekuwa katika kivuli cha mkoa wa Dar es Salaam kwa mambo mbalimbali, lakini wakati ule wa mkoa wa Pwani ulikuwa unajumuisha mkoa wa Dar es Salaam. Baadaye ndio ikaundwa mkoa wa Pwani, makao makuu Kibaha. Na wakati ule unabuniwa mkoa wa Pwani, baba yangu ambaye sasa ni marehemu Mzee Halfani Mrisho Kikwete ndio aliyekuwa administrative secretary wa mkoa wa Pwani, na nilikuwa namuona akija hapa Kibaha kila wakati wakitengeneza mazingira ya kuanzisha mkoa mpya. Umeanza mkoa mpya, alistaafu siku nyingi mwaka 72. Kwa hiyo tumekuwa kwenye kivuli cha Dar es Salaam, na kwa sababu hiyo mara nyingi mambo yakifanyika Dar es Salaam wazani na Pwani tumepata. Siku moja nilipokuwa mbunge nilimchukua waziri wa afya wakati ule Profesa Sarungi, nikamwambia naomba twende ukatembelee hospitali ya Bagamoyo, ukatembelee na hospitali ya Rufiji. Tulipokwenda alishangaa hali mbaya ya hizo hospitali. Nikamwambia usishangae, nyinyi mkikaa Wizara ya Afya mkitengeneza hospitali za Dar es Salaam ya Muhimbili na za Dar es Salaam, mnadhani na Pwani tumepata. Hayo ndio matatizo ya kuwa kivuli cha Dar es Salaam. Lakini pia hata kwenye uwekezaji walikuwa wanawekeza zaidi Dar es Salaam kuliko kuwekeza Pwani. Lakini ndio ilivyo, kama huduma zote za msingi ziko Dar es Salaam, kwa nini nije kuhangaika kuja kuwekeza Mnazi Mmoja, nije kuwekeza Kongowe? Siwezi kuja. Mungu bariki, Dar es Salaam imejaa. Hakuna mtu anayetaka kujenga kiwanda kipya akapata ardhi Dar es Salaam. Meya unacho? Naibu meya unayo? Hamna. Sasa wakati wetu sisi Pwani. Ni a fact of history kwa Kiingereza, kwamba sasa ndio ukweli wa historia. Kila anayetaka kuwekeza kwenye viwanda karibu na Dar es Salaam lazima aje mkoa wa Pwani. Ila anayetaka kuwekeza kwenye magorofa Dar es Salaam nafasi ipo. Akanunue kiwanja, akanunue eneo la mtu Magomeni pale, aende akanunue eneo Kariakoo. Ndugu zangu pale Kariakoo wote wameuza maeneo yao, si mnaona magorofa yalivyojaa? Sasa biashara ile Dar es Salaam inawezekana, lakini ya viwanda Pwani ndio kwenyewe. Sasa lazima tutengeneze mazingira ili waje. Hawawezi kuja Pwani kama mazingira sio rafiki. Kwa mkuu wa mkoa nakupongeza sana kwamba mmelitambua hili na mnafanya kazi ya kutengeneza mazingira mazuri ili wawekezaji waweze kuja Pwani. Kama ilivyo kauli mbiu ya rais wetu, kazi iendelee. Nafurahi sana kusikia kwamba mwekezaji ambaye ndiye mdhamini mkuu wa maonyesho haya ni Sinotan Industrial Park. Ameeleza mwenyewe kwamba amepata eneo pale Kwala, ndio katika mazingira yenyewe ya uzuri wa Pwani. Sasa ukitaka eneo kubwa utalipata Pwani. Sinopec anathibitisha hilo, kapata eka 2500. Dar es Salaam hata angetaka eka 3 apate, lakini eka 2500 anajenga. Neno la siku hizi la Kiswahili inaitwa kongani, yani industrial park. Maana jana mkuu wa mkoa akaniambia kongani, tunajenga kongani nyingi. Kaambia hivi kongani ndio kitu gani? Akaniambia kongani ni industrial park. Kwala kwa Wakwere wenzangu pale, nyumba zetu tunazijua wenyewe. Kwa hiyo lakini nimefurahi jibu nililopata kwamba pia na mpango wenyewe, mkakati umeshatengenezwa wa kupima maeneo ya watu kujenga. Ila nilimuomba mkuu wa mkoa, nadhani na watu ardhi wapo, msipime maeneo ya kujenga nyumba za wakubwa tu, mpime maeneo ambayo pia na wadogo mtawagawia sehemu yao ya kujenga, viwanja watakavyovimudu. Mkapima viwanja vya milioni 3, mjue mkuu wa mkoa mnagawana wenyewe, lakini wananchi wa kawaida hawana milioni 3. Bahati nzuri naibu waziri wa ardhi yuko nyumbani kwangu, ningekutana naye leo, maana yupo kwenye ziara ya jimbo, ningekutana naye leo nitamwambia kwamba mtakapopima viwanja pale msipime vya matajiri tu, pimeni na viwanja vya bei nafuu, ili na wale wananchi wa pale waweze kupata. Vinginevyo mtapima viwanja mnagawana maafisa wa serikali Kibaha na wa halmashauri, lakini wananchi pale hawana uwezo wa kiwanja hata kimoja.
Tukio letu la leo ni matokeo ya kazi kubwa na nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ya kuweza kuvutia wawekezaji na kuboresha mazingira ya uwekezaji katika nchi yetu. Haya tunayoona leo ni matunda na matokeo ya kazi yake nzuri anayolifanya kwa taifa letu. Leo tunafanya wiki ya uwekezaji na biashara katika mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ni mkoa ambao tunaongoza kwa kuwa na viwanda vingi. Hadi sasa tunapozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu una jumla ya viwanda takriban 1460 na kati ya hivyo viwanda 90 ni viwanda vikubwa. Na mkoa wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, una uwekezaji wa viwanda vya kila aina. Tuna viwanda kwa upande wa kuassemble magari kama ambavyo unaona pale kiwanda cha GFA, tuna viwanda vya vifaa vya ujenzi kwa maana ya marumaru, tuna viwanda vya nondo, tuna viwanda vya mazao ya kilimo kwa mfano sukari, tuna viwanda vya sementi, tuna viwanda vya madawa. Kila aina ya uwekezaji uko mkoa wa Pwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua muda hauko na sisi, kwa hiyo niwaambie tu wakazi wa mkoa wa Pwani na wawekezaji, Pwani ni sehemu sahihi kwa ajili ya uwekezaji, na niwaombe wawekezaji wenzetu, Pamoja na mabenki. Hatuna sababu ya kufungua ofisi na kwenda kuwa na akaunti katika nje ya mkoa wa Pwani. Hiyo service levy tunaitaka hapa, tuwatengenezee mabarabara, tuwaboreshee huduma. Haina sababu bidhaa izalishwe Pwani, wengine waende kuchukua ambacho wakifanyia kazi. Nadhani ni swala la hekima. Tusaidieni, tumedhamiria kuibadilisha Pwani na tutawasaidia. Pwani tunasema lazima tuhakikishe tunaboresha mazingira ya biashara, tupate uwekezaji mkubwa wa moja kwa moja. Njoo na mtaji wako, wekeza kuanzisha biashara kubwa, lakini tunaboresha mazingira, tuhakikishe biashara za kati zinakuwa biashara kubwa na biashara ndogo zinakwenda kuwa biashara za kati.
Sinotang Industrial Park is a new business for our company, and also it's a new business in the industrial sector. It was originated from our courtesy visit to Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, the President of United Republic of Tanzania, last year in April. We have discussed thoroughly of establishing a large-scale industrial park in Tanzania. We have already started construction, and the speed is very good. We are planning that within 1 year, which means up to June next year, around 10 industries will be start settling their factories in the industrial park. So we are so thankful for the support from the government. Ladies and gentlemen, Tanzania's business environment has been improving greatly under leadership of Her Excellency, the President of United Republic of Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. The messages has been sent across the globe. That's why so many investors coming to invest in Tanzania. Of course, we as investors, we are also pleading the government to continue to improve the business environment, continue to improve the infrastructure, and continue giving support to the investors. We believe under leadership of Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, Tanzania will be becoming economic powerhouse of Africa. Asante sana. Asante.
Tuko hapa kwa ajili ya registration. Kama inavyofahamika au inavyoeleweka, mkoa wa Pwani una viwanda vingi na wawekezaji wengi. Kwa hiyo kwenye trade fair hii imehusisha registration kwa upande wetu wa NSSF kwa both employers na wafanyakazi wao, kwa sababu kuna viwanda vingine vilikuwa ndo vinaanza, kwa hiyo vimekuja hapa kwa ajili ya kupata registration ili kuendana na mujibu wa sheria ya nchi kama inavyoelekeza ya NSSF. Kwa hiyo tuko hapa na tumeregister viwanda vingi na wafanyabiashara wengi pamoja na watu wa informal au sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo tafadhali tunaomba mfike kwenye banda letu ili muweze kupata kuwa registered nasi.
NSSF leo tuna furaha sana kuweza kutembelewa na mgeni rasmi katika maonyesho haya tatu ya uwekezaji na biashara, ambapo kwa kweli tunafurahi sana kuweza kutembelewa na mgeni rasmi kama tulivyomuona mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba ameweza kumwelezea mgeni rasmi jinsi gani ambavyo NSSF tunatekeleza majukumu yetu ya msingi ya hifadhi ya jamii katika utekelezaji wetu wa majukumu. Lakini pia vile vile katika maonyesho haya tumeweza kuitumia fursa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaotembelea katika maonyesho haya wanaweza kupata elimu ya hifadhi ya jamii.
Tuna nyumba zetu ambazo tunazo. Kuna nyumba ambazo ziko Dungu, ambazo ziko pia Kijichi na Toangoma. Hizi nyumba zote zinauzwa na ziko sokoni na zinafikika kwa urahisi. Hizi ni kilomita 15 kutoka daraja la Mwalimu Nyerere na kilomita 17 kutoka Kigamboni. Kwa hiyo unaweza ukafikika kwa urahisi uweze kupata nyumba yako. Na ni bei nzuri, ni bei nzuri ya soko. Kwa hiyo unaweza ukapata nyumba yako. Mwananchi ambao uko mkoa wa karibu na Kibaha, Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara, karibuni sana. Mnapokuja kutembelea mabanda haya, basi na sisi msiache kufika hapa ili muweze kufurahia huduma zetu. Pia tunazo bidhaa za viwanja ambavyo viko Kiluvya pamoja na Visiga. Hivyo ni viwanja ambavyo viko sokoni tayari na bei yake ni nzuri. Ni viwanja ambavyo viko eneo zuri, linapitika, maji yapo na umeme upo. Haviko mbali na njia kuu ya kuelekea Morogoro. Viko karibu tu na ni vizuri sana.
Kwa jina naitwa Francis Filimbi, ni afisa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Tupo hapa katika maonesho ya tatu ya uwekezaji na biashara ambayo yanafanyika Pwani. Kama unavyoona, sisi BRELA tunahusika na usajili wa majina ya biashara, usajili wa alama za biashara na huduma, utoaji wa leseni za biashara kundi A, usajili na utoaji wa leseni za viwanda, usajili wa hataza. Katika maonesho haya tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa zile huduma saidizi kwa wateja ambao wanataka kusajili majina ya biashara hapa hapa. Kama unavyoona hapa nyuma, kuna wapo wawekezaji ambao wanasajili majina yao ya biashara na wanaondoka na vyeti vyao hapa hapa. Kwa haya ni maonesho ambayo ni muhimu, ambayo zile fursa zote za uwekezaji ambazo wale wafanyabiashara wanataka kuzifanya wanaweza wakarasimisha biashara zao kwa kusajili hapa hapa BRELA.
Patrick Semiono, natokea kampuni ya GFA ama GF Vehicle Assemblers. Ni kampuni ambayo inajihusisha na uundaji wa magari, kwa maana tunafanya vehicle assemble. Sisi ni moja wa wadhamini wa onyesho hili la tatu mkoa wa Pwani. Kwa tuko hapa tunashiriki na tunashukuru kwa leo ujio wa Rais mstaafu wa awamu ya 4 ndugu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tumefarijika kwa hilo. Sisi ni watengenezaji wa magari, tuna brand zaidi ya tatu. Kwa sasa hivi tunafanya brand ya FAW kama gari unaloliona hapo mbele yetu, ni moja magari ambayo tunatengeneza kiwanda chetu kwa model zaidi ya 5, lakini pia tuna brand nyingine ambayo tunatengeneza ya Hongyang pamoja na Foton ambazo pia zinatengeneza. Sisi ni moja wa wadau, tunatangaza magari yetu ambayo ni madhubuti kwa ajili ya kazi tofauti tofauti, na tunaendelea kutangaza tena tofauti tofauti kwa wale wateja ambao wanakuja kwa ajili ya kutaka kufanyiwa assemble tofauti tofauti ya magari. Asante sana.
Naitwa Smart Deus, ni meneja masoko na mawasiliano wa GF Group. Awali ya yote sisi tumekuja kushiriki kwenye maonyesho ya mkoa wa Pwani kama sehemu ya wadau ambao sisi tuna kiwanda chetu kipo hapa cha GFA ambao tunaassemble magari. Sisi tumekuwa kiwanda cha kwanza kabisa Tanzania ambao tunaassemble magari. Lakini sasa hivi katika kuelekea kwa kuende biashara kukua, tunakaribisha magari au kampuni mbalimbali ambazo wana lengo la kuassemble magari. Kiwanda chetu kipo tayari kupokea brands tofauti tofauti. Kama sasa hivi tumeanza na FAW, Hongyang, lakini brands zingine pia zinazidi kuja. Kwa hiyo niwahabarishe wa Tanzania, kiwanda chetu cha GFA kimejipanga kuassemble magari tofauti tofauti, makubwa, madogo, na kufikia mwaka 2023 tutakuwa tayari tunaweza kuzalisha magari ndani hapa hapa Tanzania kupitia kiwanda chetu cha hapa Kibaha. Kwa hiyo niwaambie kabisa wa Tanzania, hii gari iliyokuwa pembeni ni gari mojawapo ambalo limezalishwa Tanzania, na hata ukienda kuangalia chassis number ni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo GF Group tunaendelea kufungua milango ya kibiashara, lakini tunaendelea kuwafikia Watanzania kwa kuleta bidhaa zilizokuwa bora kwa ajili ya miundombinu na ujenzi ambayo inaweza kukidhi matakwa ya Tanzania.